Hello, habari, karibu tena kwenye YouTube channel yetu ya Daniel Decoration Center. Basi leo tutaenda kujifunza kupanga maua au kuarrange maua katika meza yako. Basi kupitia video hii tutaanza kujifunza mengi tu. Tafadhali naomba uangalie hadi mwisho ili uweze kuelewa. Basi tutaenda kutumia oasis, oasis kavu au oasis ya mpira. Hiyo mnaiona hapo ni oasis ya mpira. Basi utaanza kuchomeka ua lako moja moja huku yakiwa yanalingana. Hakikisha maua yako unayochomeka yawe yanalingana kama jinsi mnavyoona hapo. Utachomeka vizuri tu, utachomeka kwa mpangilio. Kama utahitaji kuweka mpangilio wa rangi, labda unaweka nyeupe na nyekundu tu, utaweka kulingana na mpangilio wako. Basi utapanga kwanza layer ya chini, yani utazungusha chini kama jinsi mnavyoona hapo, mbele pamoja na nyuma. Utayapanga vizuri. Baada ya kuyapanga chini, utafata tena, utapanga layer inayofuata. Hii husaidia kutengeneza mvuto wa ua lako unalolipamba. Na ukiyapanga bila kufuata mpangilio, ua lako utakuta halina muonekano mzuri wa kuvutia. Pia usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuona video zetu pindi tu tunapozirusha. Na kama kuna kitu hujaelewa au kuna kitu unataka kufafanuliwa zaidi, unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment, nami nitazipitia na kuwajibu kama ipaswavyo. Baada ya kupanga hivyo, sasa ndo tunafuata kupanga layer ya juu kama jinsi mnavyoona hapa. Kama maua yako ni marefu sana, utayakunja kidogo, alafu utachomeka. Sasa hapa hakikisha hii haya unayochomeka sasa hivi urefu wake yasizidi hayo yaliyokuwa chini. Kwa maana akizidi hayo yaliyokuwa chini, hayo ya juu yataziba hayo ya chini na hautaweza kuona nini ulichokifanya. Kama mnavyoona jinsi ninavyopanga hapa. Kama utahitaji huduma ya mapambo ama darasa la kupamba, utatupigia kwa namba za 0658 83 49 92, 0658 83 49 92. Tunapatikana Kimara Mwisho. Pia huwa tuna mafunzo ya saluni, kuosha, kuseti, kuweka makeup, kupika keki na kadhalika. Basi baada ya kupanga layer zako, utakuja kumalizia na layer ya juu kama jinsi mnavyoona hapo. Basi baada ya kutizama video hii, ningependa ufanye mazoezi ili uweze kuelewa kirahisi. Yaani baada ya kuangalia video hii ufanye mazoezi. Hii inasaidia sana kuelewa kirahisi. Utapanga maua yako vizuri tu kama hivi jinsi mnavyoona. Unahakikisha ua lako limejaa vizuri na limekaa katika mpangilio. Kama mnavyoona ua langu hapo limekaa vizuri na limeweka mpangilio wa kuvutia. Utaangalia sehemu ambayo haijajaa, unachomekea. Usisahau kutupigia kwa namba hizo zinazopita hapo juu kama utahitaji huduma ya kupambiwa ama mafunzo ya zaidi. Tunapatikana Kimara Mwisho. Karibuni sana. Pia unaweza ukashare video hii kwa kutumia simu yako. Hapo chini kuna kitufe kimeandikwa share, unaweza ukashare ili kuona na watu wengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kufuatilia chaneli yangu na naomba muendelee kufuatilia. Asanteni sana.